Niseme shukrani za dhati ziende kwako wewe ambaye unaendelea kuwa karibu nasi UhondoTV kwa taarifa na updates mbalimbali ambazo zinakuwa zinajiri nasi tunakuwekea hapa YouTube. Kikubwa tu nikukumbushe usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe channel yetu, lakini pia zungumza na kuzungumzia sakata hilo, ambapo amesema mkataba wa Simba na Morrison una mapungufu makubwa katika sehemu mbili. Amesema hakuwa na shahidi lakini amesaini kwenye upande wake, CEO wa Simba hajasaini. Lakini pia imesema haijaridhia mkataba wa Morrison kwa sababu hakuna sehemu yoyote ambapo klabu ya Simba imesaini mkataba wa Morrison. FIFA inamtambua Morrison ni mchezaji wa Yanga, amesema hivyo Fredrick Mwakalebela, makamu mwenyekiti wa Yanga. Halikadhalika upande wa pili kupitia kwa afisa habari wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara ameweza kuibuka mitandaoni na kuweza kuzungumzia sakata hilo, ambapo ameweza kuikosoa Yanga juu ya kile ambacho kimeweza kuzungumzwa na makamu mwenyekiti wa klabu hiyo Fredrick Mwakalebela. Kabla ya kutazama kile ambacho kimeweza kuandikwa na Haji Sunday Manara kupitia
Kwa utaratibu jinsi ilivyo, kama una complain yoyote unaanzia na kwenye shirikisho lako. Baada ya hapo ukishindwa na unakwenda kwenye mamlaka zingine za juu. Kwa hiyo tumesha lodge kwenye TFF.
Lakini hao walishatoa hiyo room kwa maana mnatakiwa kwenda kwenye mahakama.
Walisha hiyo, kuna kesi mbili. Kesi ya kwanza ilikuwa ni Morrison against Yanga. Hii kesi ya pili sisi ya kwetu sisi, si Morrison ameshasema ni wa Simba, si ndio? Na anachezea Simba. Kwa hiyo kesi yetu sisi ni nyingine, ni kwamba anachezeaje Simba wakati mkataba wake is not valid. Kwa hiyo na wenyewe wachukulie zile zile hatua kwamba kama wakwetu walisema huko sawa, una mapungufu. Huu mapungufu haya ambayo hata klabu inayotaka kumwajiri haijasaini hata mkataba. Ni mkataba huu. Mwajiri wako hajasaini hata kusaini kabisa. Unafanyaje kazi kwa huyo mwajiri?
Wewe unafanyaje kazi?
Mara baada ya taarifa hiyo, kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haji Sunday Manara ameweza kuibuka na kuweza kusema kuwa acheni kuwaongopea mashabiki wenu viongozi, wapeni majibu toka FIFA na CAS, kwa maana mahakama ya suluhishi za michezo. Mlisema mnaenda huko kulalamika, je, mshaenda? Mkataba kama una mapungufu wa kulalamika nyie au Morrison anahusu nini? Toka lini mmeanza kumuonea huruma au mnamuogopa tarehe 18? Mnajua akishafunga adhabu yake itakavyokuwa, sio? Hangaikeni na pira lenu, pira magimbi, achaneni na Bernard Morrison. Mnatoa njiani mashabiki wenu juu ya ubovu wa soka lenu uwanjani kwa kuwazuga na yasiyowahusu. Super Beni atacheza hiyo siku na inshallah atafunga na kero zipo pale pale. Ameweza kumalizia kwa kusema period. Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram, afisa habari wa klabu ya Simba. Awali sakata la mchezaji Bernard Morrison liliweza kuamuliwa na shirikisho la soka hapa nchini Tanzania TFF na kuweza kutoa maamuzi kwa kusema kuwa mkataba wa Yanga pamoja na mchezaji huyo una mapungufu, hivyo Bernard Morrison si mchezaji halali wa Yanga. Wakati huo pia Simba ilikuwa imeshamtangaza Morrison kama mchezaji halali wa Simba akiwa amemsaini mkataba mpya na klabu hiyo ya Simba. Kwa taarifa zaidi endelea kuwa karibu na UhondoTV. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe UhondoTV, lakini pia kulike, kucomment na kushare, utakuwa umefanya vizuri zaidi. Tukutane tena wakati mwingine kwa updates na taarifa mbalimbali za kimichezo hapa hapa UhondoTV.